Leo tumewapokea waigizaji mashuhuri kutoka nchini China ambao wameingia Zanzibar kwa ajili ya kuja kuanza uigizaji wa filamu yetu ya Milele. Katika miezi minne nyuma nilikuwa China katika mji wa Zhangzhou, ambao nilifungua rasmi uigizaji wa filamu hii ambayo inakusudiwa kuhuisha na kuimarisha uhusiano baina ya serikali ya watu wa China na serikali ya Tanzania, lakini kwa ujumla Afrika nzima. Hii ni kuonyesha kwamba serikali ya Uchina imefanya mahusiano ya mambo ya afya na mambo mengine na serikali za Afrika. Kwa hivyo hii filamu hii itakuwa inaelezea historia nzima na mafanikio yaliyopatikana ya uhusiano wa mashirikiano baina ya serikali ya watu wa China na nchi za Afrika. Tumebahatika sana kwamba filamu hii kwanza itaanza kuigizwa hapa Zanzibar. Hii inaonyesha kwamba mashirikiano baina ya Zanzibar na China, mashirikiano baina ya Tanzania na China ni makubwa sana. Kwa hivyo filamu hii imepewa jina la Kiswahili Milele, maana yake forever. Kwa hivyo uhusiano huu baina ya China na Afrika ni uhusiano wa milele. Kwa hivyo hapa ni pale ambapo wataanzia kuigiza michezo yao, watakwenda katika vijiji mbalimbali, watakwenda katika hospitali ambao wameanzia kufanya kazi hiyo wenzetu madaktari kutoka China, Mnazi Mmoja Hospital na maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Vile vile watakwenda katika vijiji mbalimbali vya Tanzania bara na nchi nyingine za Afrika. Humu ndani utakuta kuna vijana kutoka Zambia, mmoja mmoja alikuwa akicheza sana hapa ni kutoka Zambia na mwingine kutoka Tanzania. Hawa vile vile ni katika mastaa kule China wanaigiza mizigo mbalimbali, michezo mbalimbali. Kwa hivyo waliokuja hapa leo ni waigizaji na watengenezaji wa muziki na filamu, na filamu ya Milele itaanza rasmi hapa Zanzibar, na tunaomba Watanzania wote na nchi wote tuwe mashirikiano mazuri, wageni wetu hawa waweze kuigiza vizuri, na filamu hii itakapotoka itaweza kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii na vile vile mila zetu, desturi zetu, ukarimu wetu utaonekana dunia nzima. Kwani wawekezaji hawa ni wawekezaji mashuhuri, na kama unajua kama nchi ya China ina wakazi wengi sana, karibu bilioni 1.5. Kwa hiyo vile vile itavutia watalii kutoka China ambao watakuja Tanzania kuja kufanya utalii. Hii ni fursa kubwa kwetu sisi, iko haja sana Watanzania sote kushirikiana nao ili waweze kufanikisha uigizaji huu, tupate filamu nzuri ya Milele. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.